Mamlaka ya afya katika ukanda wa Gaza zimetangaza kuwa idadi ya Wapalestina waliopoteza maisha kufuatia mzozo unaoendelea kati ya Hamas na Israel ambao ulianza mwaka 2023 imefikia watu 58,765 huku wengine 140,000 wakiripotiwa kujeruhiwa hadi sasa. Tangu jeshi la Israel lilipoanzisha tena mashambulio yake ya kijeshi dhidi ya Gaza mnamo Machi 18 mwaka huu, watu 7,938 wameuawa na wengine 28,444 kujeruhiwa kwa mujibu wa taarifa rasmi ya mamlaka hizo. Katika kipindi cha saa 48 zilizopita pekee, mashambulio ya Israel dhidi ya ukanda huo yamesababisha vifo vya watu 98 huku wengine 511 wakijeruhiwa. Mamlaka ya afya zimebainisha pia kuwa kuanzia asubuhi ya Jumamosi hadi alasiri, watu 70 waliuawa katika mashambulio ya Israel, wakiwemo 36 waliokuwa wakisubiri mgao wa misaada ya kibinadamu. Taarifa hizi zinaibua wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya kibinadamu inayoendelea kuzorota katika ukanda wa Gaza, huku wito wa kimataifa ukizidi kutolewa kwa ajili ya kusitishwa kwa mashambulio na kuruhusu misaada kufika kwa walioathirika.